أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والحمد حقه كما يستحقه حمدا كثيرا، وأعوذ بالله تعالى من شر نفسي، إن النفس لأمارة بالسوء إلا ما رحم ربي. ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين المنتجبين ومن اتبعهم بإحسان إلى يوم الدين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. يقول المولى في القرآن الكريم بعد أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل إن كان آباؤكم وأبناؤكم وإخوانكم وأزواجكم وعشيرتكم وأموال اقترفتموها وتجارة تخشون كسادها ومساكن ترضونها أحب إليكم من الله ورسوله وجهاد في سبيله فتربصوا حتى يأتي الله بأمره والله لا يهدي القوم الفاسقين. وقال عز من قائل: الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا وهو العزيز الغفور. وقال المصطفى محمد صلى الله عليه وآله وسلم، اللهم صل على محمد، سيأتي الزمان على الناس يحبون الخمسة وينسون الخمسة، يحبون الأموال وينسون الأعمال، ويحبون الدنيا وينسون الآخرة، ويحبون القصور وينسون القبور، ويحبون المخلوق وينسون الخالق، ويحبون الحياة وينسون الموت. آمنا بالله، صدق الله العلي العظيم، ونحن على ما قال ربنا من الشاهدين والشاكرين، والحمد لله رب العالمين. إخوة الكرام، أحييكم بالتحية الإسلام الطيبة المباركة، ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kuzitaka rehma na amani zimshukie mtukufu wa daraja Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama, yeye pamoja na kizazi chake kitoharifu. Leo tumekutana katika Ijumaa nyingine, hatuna budi kukumbushana baadhi ya mambo ambayo ni muhimu. Na katika mazungumzo yetu ya leo tumeonelea ni vizuri tukumbushane jambo ambalo ni muhimu na tunaishi nalo, na jambo hilo ni al-maut, ni umauti. Katika mambo ambayo mwanadamu kila anapokwenda katika nyendo zake, kila anapotembea katika njia yake, kila anapofikiria katika mawazo yake, hatakiwi kuacha kufikiria suala la umauti. Hatakiwi kuacha kuwaza angalau kwa siku mara moja. Ikibidi kila anapoamka na kila anapolala, basi akumbuke jambo hili kwamba ni jambo muhimu na hatakiwi kulisahau. Na wakati mwingine mtu anaweza akawaza kwamba kama nitakumbuka zaidi umauti, Utanifanya mimi nishindwe kufanya mambo yangu, utanifanya mimi nishindwe kuyaelekea yale malengo yangu, kwa sababu kila utakapoyafikiria yale malengo yako kisha ukafikiria umauti, unaona ya kwamba pengine nisifike katika yale malengo, na mwisho wa siku nikaondoka katika dunia hii kabla sijafika zile hatua zangu ninazozielekea. La, haiko hivyo. Uzuri wa kukumbuka mauti ni kwamba unakudhibiti wewe. Huwezi kudhulumu cha mtu kwa sababu unakumbuka kuna kesho mimi nitaondoka. Huwezi kuchukua cha mtu pasina idhini yake kwa sababu unakumbuka kesho mimi naweza nisiwepo katika dunia hii. Huwezi kuongea maneno machafu wala kukejeli watu wala kusengenya watu kwa kuwa unakumbuka kuna kesho mimi nitafanya nini? Nitaondoka katika mgongo huu wa ardhi. Huo ndio uzuri wa kukumbuka mauti. Unakurudisha wewe kutoka katika mambo maovu na kukupeleka katika mema. Huu ndio uzuri wake. Katika aya ambayo nimeitanguliza, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, Qul in kana aba'ukum, sema ewe Muhammad, ikiwa baba zenu, wa abna'ukum, na ikiwa watoto wenu, wa ikhwanukum, na ndugu zenu, wa azwajukum, na wake zenu, wa ashiratukum, na familia zenu, wa amwalun iktaraftumuha, na mali ambazo mlizozichuma, mali ambazo mnazozimiliki, wa tijaratun takhshawna kasadaha, na biashara ambazo mnazoogopa nyinyi kufilisika kutoka katika biashara hizo mnazozifanya, wa masakin tardhawnaha, na majumba mazuri ambayo mliokuwepo nayo mnayoridhika katika maisha yenu, mmeridhia kuishi katika majumba hayo. Ahabbu ilaykum min Allahi wa rasulihi, ikiwa hivi vitu vyote tulivyovitaja vinapendeza zaidi kwenu nyinyi kuliko kumpenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa rasulihi, na mtume wake, wa jihadi fi sabilihi, na kupigana katika njia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, fatarabbasu, basi subirieni, hatta yati Allahu biamri, mpaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pale atakapokuja na jambo lake, mpaka pale Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakapokuondosha katika dunia hii, akimaanisha pale ambapo utakapokufa. Ikiwa hivi vitu vyote wewe vinapendeza zaidi katika nafsi yako, ni baba yako, ni mama yako, ni familia yako, ni mke wako, na vyote tulivyovitaja, kama hivi vitu vyote vinapendeza zaidi kwenu nyinyi kuliko Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anapopendeza katika nyoyo zenu, basi subirieni mpaka pale Mwenyezi Mungu atakapowachukueni, pale ambapo atakapomtuma malaika kutoa roho na achukue roho yako, ili hali wewe katika moyo wako ulikuwa ukivipenda zaidi vitu hivi, wakati huo ndipo itakapofika hadi sasa mwanadamu atajilaumu. Mungu anasema fatarabbasu, basi subirieni, hata yati Allahu biamri, pale atakapokuja Mwenyezi Mungu na amri yake. Wallahu la yahdi alqauma alfasiqin, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hawaongozi watu ambao ni mafasik. Watukufu wa Kiislamu, tumeona mambo mazuri zaidi ya kupendeza katika macho yetu. Tumeona vitu vizuri zaidi vinavyopendeza katika nyoyo zetu. Tumeona magari mazuri, na kila mmoja pengine katika maisha yake ni kumiliki gari, na pengine alisema one day yes, kwamba ipo siku na mimi nitamiliki kitu kama hichi. Tumeona majumba mazuri, Pengine kila mmoja kwa nafasi yake anatamani kuwa na nyumba nzuri, lakini tumeona mume ama mke mzuri, na kila mmoja pengine ilikuwa ni ndoto yake kuolewa na mume mzuri ama kuoa mke ambaye ni mzuri, ambaye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemjalia, kwa maana ya kwamba ni mke mwema. Kila mmoja ana ndoto yake, kila mmoja na malengo yake, na kila ulipoviona vitu hivi vyote vizuri ulisema kwamba kuna siku na mimi nitafika pale alipofika fulani. Na hiyo ni tabia ya mwanadamu namna ambavyo ilivyo. Lakini tujiulize katika nafsi zetu, turudi katika nafsi zetu ya kwamba ni lini ulipoona jeneza limebebwa ukasema one day yes, kwamba kuna siku na mimi nitakuja kubebwa. Bashiri swabiri, kwamba haya mauti ambayo tunayazungumza sasa hivi ni mtihani wa Mwenyezi Mungu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Atatupa mtihani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutokana na hofu, kutokana na njaa, mpaka kutokana na nafsi kuondoka. Ni mtihani. Ni namna gani utakapojisikia pale ambapo yule unayempenda, sawa awe ni baba yako, awe ni mama yako, ni mwanao, vile unavyompenda, kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamchukua, unaweza vipi kuhimili katika mazingira kama haya? Ni mtihani. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mara nyingi sana, sehemu nyingi sana ametueleza katika Qur'ani tukufu kwamba jambo hili lisitusahaulishe. Kullu nafsin dha'iqatul maut, kila nafsi itaonja umauti popote pale utakapokuwa, popote pale ambapo unapokwenda, mauti unatembea nayo. Sisi tuliokuwepo hapa, pengine tukitoa tu miguu yetu hapa nje, hatujui ni nani ambaye tunaweza tukaswali naye hapa maghribeni. Ni mtihani ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametupa. Pengine kuna malaika wa kutoa roho anatusubiri hapa mlangoni, lakini hili ametuficha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ili tuweze kufanya amali ambazo ni njema. Ndiyo maana Amirul Mu'minin sallallahu ala Muhammad wa ali Muhammad, Imamu al-Mashariki wal Magharib, Asadullahu al-Ghalib, Ali bin Abi Talib alayhi salam anamshangaa mwanadamu akisema, malkul adam wal fakhr. Huyu mwanadamu anajifakharisha kwa jambo gani? Ana kitu gani cha ziada ambacho kinachomfanya yeye awe na kiburi katika maisha yake? Awwaluhu nutfa, mwanzo wake ni maji ambayo ni dhalili, maji ambayo yanatoa harufu mbaya. Wa akhiruhu jifa, lakini hata mwisho wake vile vile ni mwisho ambao si mzuri, anatoa harufu akifariki. Na hakuna kiumbe ambaye akiondoka katika dunia hii mwenye harufu mbaya kama mwanadamu. Ni vile tu tumeweza angalau kuwazika kwa wakati, ama pamewekwa utaratibu huo. Lakini lao angekuwa kama mnyama, hata njia ile unaipita ukatambua kwamba kuna mwanadamu ameweza kutupwa sehemu hii, hauwezi ukasogea. Awaluhu nutfa wa akhiruhu jifa, na mwisho wake ni mzoga. Wala ya'rif wala yarzuqu nafsahu, wala hawezi hata kuiruzuku nafsi yake. Riziki tunazozipata wakati mwingine mtu anaweza kaamini ni kwa sababu ya juhudi zake, lakini la, ni kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekutaka uipate hiyo riziki. Haijalishi unaipata kwa nani, lakini ni Mungu ameandaa mazingira hayo kwamba wewe upate riziki. Wala yarzuqu nafsahu wala yadfa'u hatfahu, wala hawezi kuzuia nini umauti unapokuja. Huyu mwanadamu pamoja na ufahari wake wote, lakini hawezi kuzuia mauti anapomfika.
Hawezi kukimbia mauti anapomfika. Miskinun ibn Adam maktumin liajli maknunun li'ilali mahfudhun li'amali tu'limuhu al-baqa wa taqtuluhu ash-sharqa wa tuntimuhu al-irqa. Lau ukiyatizama haya maneno ya Amirul Mu'minin Ali alayhi salam, ni maneno mazito, ni maneno ambayo ukitadabbar vizuri yanaweza yakakutoa machozi kwa sababu ya uzito wa maneno haya. Mwanadamu ambaye anamuelezea hapa ya kwamba ni miskinu, ni maskini, maktumun liajli, muda wake kuondoka katika dunia hii umefichwa, muda wake kufikiwa na umauti hajui. Wala tadri nafsin bi ayi ardhin tamut, hauwezi ukafahamu kwamba nafsi hii itaondoka katika ardhi gani, sehemu gani, wakati gani. Na ndiyo maana mara nyingi tunahusiwa sana tuombe mwisho uliokuwa mzuri, mwisho ambao ni bora, ni kwa sababu hatujui nafsi zetu ni wapi zinapoelekea. Maktumun liajli, amefichwa ule muda wake wa kuondoka katika dunia hii. Makununu liilali, mpaka sababu za wewe kuondoka katika dunia hii vile vile zimefichwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wapo ambao sababu zao ni kuungua kwa moto, wapo ambao sababu zao ni kuzama katika maji, wapo ambao sababu zao ni kugongwa pengine na vyombo vya moto. Kila mmoja na sababu yake. Kuna mwingine hataumwa kawaida, lakini kuna mwingine hawezi hata kuumwa kaondoka. Ndio maana Sheikh Makarim Shirazi akisema ya kwamba almautu, mauti hayachagui mtu, kwamba si mdogo wala si mkubwa, si mgonjwa wala si yule ambaye mwenye afya nzuri. Hawa wote wataondoka katika dunia hii. Ni wangapi ambao walikuwa ni wagonjwa bado wanaendelea kuishi mpaka leo, lakini yule ambaye alikuwa ni mzima leo hayupo. Na tuna mifano mingi katika maisha yetu ya kawaida ambayo tunayoipitia. Wapo ambao kaanguka tu ghafla na akaondoka, lakini yupo ambaye ameumwa miaka na miaka na bado mpaka leo anaishi. Jambo la umauti ni jambo kubwa ambalo kila mwanadamu anapaswa kuishi nalo wakati wowote ambao anaoishi katika dunia hii. Katika maneno ambayo yamepokelewa kutoka kwa Nabiyullah Nuhu alayhi salam, siku moja anaulizwa, suila Nuhu alayhi salam, kaifa raaita dunya, vipi wewe umeiona hii dunia? Ikumbukwe ya kwamba katika manabii wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wamepata nafasi ya kuishi kwa muda mrefu ni pamoja na Nabiyullah Nuhu alayhi salam, miaka 950. Qur'ani ikisema ya kwamba ni miaka 1000 isipokuwa miaka 50. Huyu amepata nafasi ya kuishi kwa kipindi kirefu sana, lakini katika hali ya kushangaza, sikia pale alipoulizwa kaifa raaita dunia, vipi wewe umeiona dunia Nabiyullah Nuhu alayhi salam, faqala ma raaitu illa kadarin lahu baban kaanni dakhaltu min babin wa kharajtu min babin akhar. Asema sijaiona dunia isipokuwa nimeiona kana kwamba ni nyumba yenye milango miwili. Kaanni dakhaltu min babin wa kharajtu min babin akhar, kana kwamba nimeingia katika mlango wa kwanza na nimetokea katika mlango wa pili. Ya Rasulullah, umeishi kipindi chote hicho, kwa nini useme maneno haya mazito? Kwa nini uzungumze